Bwana Yesu asifiwe. Karibuni wapendwa katika mfululizo wetu, na leo ikiwa ni mfululizo wetu wa mwisho katika kipindi hiki cha kuelekea Kwaresma. Maana kesho itakuwa tayari ni Jumatano ya Majivu tutakapokuwa tunaingia katika kipindi cha Kwaresma. Kipindi hiki kimeandaliwa ili kukuandaa wewe kwa ajili ya Kwaresma katika mwaka 2024. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Baba yetu mwema, asante kwa ajili ya mfululizo huu wa vipindi hivi kwa ajili ya Kwaresma. Tunajikabidhi mikononi mwako ili tukusikie sauti yako unaposema nasi, hasa kwa tafakari hii ya kutuandaa kuelekea katika Kwaresma. Tunaomba Bwana masikio yetu yakakusikie ili sisi tukafanye maandalio mema. Utukufu wako katembee pamoja nasi hasa tunapotafuta utakatifu wa kufanana nawe. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibu ndugu zangu wapendwa. Kipindi chetu cha mwisho tulimaliza kwa kuangalia mstari wa 24 kutoka katika Waefeso 4. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Huu ndio mstari tuliomaliza tukiuangalia katika kipindi kilichopita. Kwa kuwa kipindi kilichopita tuliangalia kwa habari zaidi ya kufunga, tukaangalia habari ya maombi na tuliangalia kwa habari ya toba. Tuliona vitu hivi vilivyoweza kufanyika kwa ajili ya kuandaa katika utakatifu. Leo tuangalie kwa habari ya matendo ya huruma. Matendo ya huruma. Matendo ya huruma tunayaona vizuri katika Isaya. Vizuri katika Isaya 58 mstari ule wa 7. Mstari wa 7 wa Isaya unaeleza vizuri kwa habari hiyo. Unasema, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliyeuchi umvike nguo, wala usimfiche mtu mwenye damu moja nawe. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo mambo yanayopaswa kufanya: kuwagawia wenye njaa chakula, kuwaleta maskini wasiokuwa na mahali pa kukaa nyumbani mwetu, kuwavika nguo waliokosa mavazi. Ndiyo maana hiki ndicho kipindi cha sadaka nzuri. Kwa nini? Kwa sababu ya kuandaa kutengeneza utu mpya wa utakatifu ndani yetu, kuwajali wahitaji. Hiki ndicho kipindi ambacho unahakikisha nyumba waliokosa mkate umewapelekea na wamepata mkate. Nyumba walipokosa mahali pa kulala ukawakaribisha. Mimi nimekuwa nikiwa mtoto wa mchungaji, ninajua habari hiyo ya kulala chini kwa sababu umempisha mtu akalale katika kitanda. Basi vivyo hivyo ndio wakati huu. Lakini pia hiki ndicho kipindi ambacho mavazi yawafikie watu wengine kabisa, mavazi mazuri yawafikie na watu wengine wakauone ukuu. Neno hili linakuja vizuri. Yaani neno hili linakuja vizuri. Unajua, tunapoandaa kwa ajili ya utakatifu na tunaposoma neno hili kwa ajili ya utakatifu, tunapojiandaa katika Kwaresma, tukumbuke hili ndilo swali tutakapoulizwa katika siku ya mwisho. Matendo ya huruma ndilo swali litakalokuja wakati wa mwisho. Ameitoa maelezo mazuri Yesu Kristo mwenyewe katika Mathayo sura ya 25. Mathayo sura ya 25 ameieleza vizuri sana. Hata wale waliokuwepo pale walishangaa, pamoja na mshangao wao, lakini bado aliwaambia ndivyo ilivyokuwa. Tena ameonyesha dhahiri kwamba kumbe haya matendo uyafanyayo sasa ndiyo yatakayokujibu. Mathayo 25 tukitazama mstari ule wa 34. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wa kuume, njooni mliobarikiwa kwa Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, Nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Sisi tulioko duniani tutashangaa, maandiko yanaonekana tutashangaa, lakini yeye atasema, yule mdogo mliyemfanyia huko duniani mlinifanyia mimi. Jiulize swali katika mwaka huu tunapokutuma wewe mpendwa wetu unapoelekea katika kipindi cha Kwaresma, kwamba tuandae kuwagawia wahitaji mkate tu. Una kitu ambacho kinafaa kuwalisha watu wengine, lete. Hebu jiulize tu unapokuja kanisani unasema mwaka huu natamani nyumba nyingine wapate kilo moja ya mchele kila siku tu, kuhakikisha katika hizi siku 40 na mimi familia ile wamekula. Unapeleka furaha ya ufufuko wa Yesu Kristo katika nyumba nyingine. Hili ni swali litakalokuja, kwa sababu tunautafuta utakatifu kwa Pasaka inayokuja. Inakuja Pasaka mbele yetu. Kama Pasaka inakuja mbele yetu, maana yake kifo cha Kristo Yesu kututakasa sisi kinakuja. Na kama kinakuja, unajua kabisa kwamba ni tukio la kukumbuka, ili mimi kwa damu ile ni upate utakatifu. Na wewe umefanya maandalio, umewagusa wahitaji. Kwa hiyo kipindi hiki kabisa, mtu yoyote ambaye anayo nafasi ya kuwasaidia wahitaji, ni kipindi kizuri sana cha kuhakikisha siku 40. Weka nafasi yako katika siku hizi 40, na wafikia watu gani, kwa namna gani? Ninaishi katika maeneo mengi na nimejifunza mambo yaliyo mengi, lakini nimeona ipo wakati kila inapopita sala au wakati wa sala, wahitaji au wale waombaji basi hujirundika katika mlango, wakijua siku hii watakapotoka katika sala, hawa ndio watu watakaoweza kutugusa. Vivyo hivyo katika mwaka huu, ukiweza, hakikisha kwamba kila siku umetoa kitu kidogo kwa watu wengine ili kuwafaa. Kwa nini? Kwa sababu ya lile neno tulilosema, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa nini? Kwa matendo ya huruma ya kuwaonea watu wengine, ili saumu yako ikaseme na Mungu, ili sauti yako ikasikilizwe na Mungu, ili maombi yako yakasikilizwe vema na Mungu. Haya yote tunajiandaa kwa sababu ya damu ya Kristo. Waebrania sura ya 9, Waebrania sura ya 9 mstari wa 14 unazungumza kwa habari hiyo. Waebrania sura ya 9 mstari wa 14. Basi si zaidi damu yake Yesu Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa maana hiyo, unajiandaa vizuri ili damu ya Kristo ikutakase, ikupe utu mpya, ikufike mahali ikuondolee matendo mafu ya kuto kuwathamini wahitaji katika njaa zao, ya kuto kuwaangalia maskini katika mahitaji yao, ya kuto kuwavika, kuwanywesha watu wanaohitaji. Matendo ya huruma ni muhimu sana. Hiki ndicho kipindi kizuri cha kujiandaa kwenda kuangalia wagonjwa, kuwatembelea, kuwapelekea vitu au vyakula au mahitaji. Hiki ndicho kipindi cha kwenda magerezani, kuangalia na kuwatembezea walioko magerezani vitu mbalimbali vitakavyowasaidia kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tunapeleka maandalio yetu ya Kwaresma yetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunamuomba Mungu atuandae vizuri. Aniandae mimi, akuandae wewe.
Katika vipindi vyote tumeweza kufanya nanyi katika yale mambo yote manne muhimu katika Kwaresima ya mwaka huu. Tumeangalia mambo yote yale manne. Tumeangalia habari ya kufunga vizuri kabisa na tumeona kwa nini tunafunga. Tumeangalia habari ya maombi na tumejua kwamba kufunga na maombi kunafanya Mungu akaisikia sauti yako vizuri. Na kwa maana hiyo jiandae vizuri kwa ajili ya maombi. Usifunge kama tulivyosema, ukifunga bila kuomba maana yake unatafuta kupunguza mafuta ya mwili na sio sahihi. Inachostahili kwetu ni kufunga na kuomba ili tuweze kuisikizisha sauti mbele za Mungu. Na tumeisoma katika Isaya 58 mstari wa 4 kwamba tunataka sauti zetu zikafike mbele za Mungu na zifike mbele za Mungu zikitangaza maombi yetu. Kumbuka, sio kulazimisha kwamba tunafanya lazima Mungu atusikie na ndio maana tunafunga. Lakini pia tunafunga kwa sababu ya toba ya kweli. Ametuambia Yona, wajuaje kwamba aweza kugaili katika yale aliyokuwa amepanga kuyafanya kinyume na mapenzi au kinyume na namna ambavyo sisi tungepewa adhabu. Maana tunajua Mungu wetu pia yuna hasira. Pale ambapo tunatenda dhambi tunahitaji adhabu. Na kwa maana hiyo, hii ni wakati wa toba. Utamkumbuka Yona tunayemsoma, yeye alikimbia kwenda sehemu isiyostahili, lakini baada ya kunyooshwa anarudi, halafu anawaambia wale watu tufunge, maana Mungu atagaili, yawezekana. Hamwezi kujua, na kweli Mungu anagaili. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapojiandaa, haya ndiyo mambo tuliyoandaa. Lakini pia tumezungumza kwa habari ya matendo ya huruma. Tumeisoma katika Isaya 58 mstari wa 7 kwamba yale matendo ni yapi, na tumeyaona matendo yale ni kuwapelekea. Lakini tumeona kwamba matendo haya tunayoyatenda yanatuandaa kwa ajili ya utakatifu ule. Na kwa maana hiyo siku ile tutaulizwa ilikuwaje, halafu na sisi tunasema ni wewe, lakini kumbe ni hawa tulioweza kuwafikia. Kwa hiyo Mungu atuandae sana kwa yote haya. Kwa nini? Kwa sababu tunajiandaa kupokea wokovu wetu kwa damu ya Kristo. Maana damu ya thamani iliyomwagika mara moja kwa nafasi yetu kutuondolea dhambi ni damu yake Yesu Kristo. Na ndiyo sasa kipindi kinachotuandaa. Maana tunapoanza Kwaresma, mwisho wa Kwaresma ni Ijumaa Kuu ambayo ndiyo kifo, na mwisho wake ni ufufuko ambayo ndiyo Pasaka. Kwa hiyo maandalizi haya yanatufikisha katika kipindi cha Pasaka, ufufuko wetu, maana yake kupokea utu wetu mpya. Katika ubatizo, kwa kawaida katika ubatizo unasema ni kipindi cha kufa na Kristo katika yale maji na kufufuka pamoja naye. Maana yake umeuvaa utu mpya katika Kristo Yesu. Tumeisoma katika Efeso 4:24. Hapo tunaingia katika ubatizo. Na hata sasa tunapoingia katika kipindi hiki, nalisema katika vipindi vilivyopita, rejuvenation, kuhuisha imani yetu ili kusimama katika utakatifu. Kikawe kipindi kizuri cha kuhuisha imani yetu. Tumeandaa mfululizo huu na naamini katika mfululizo huu umeinua moyo wako. Ukainuke moyo wako kuanzia sasa, uhakikishe kwamba Pasaka ya mwaka huu nimetoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nimejua kwamba imani yangu yanitaka kufanya haya, nifike katika hatua nyingine. Maana tunakuwa katika imani. Unakuwa kutoka katika utoto, unaendelea kukua, unaendelea kukua. Kwa nini? Unakuwa kunywa uji na maziwa na vitu laini, unakuwa kula vitu vigumu, alisema Paulo, kwa maana umekuwa mtu mzima. Basi kipindi hiki unapokwenda kujiandaa kwa ajili ya Kwaresma, ambayo kesho tutakuwa na wakati wa kupakwa majivu. Tumemsoma pale Danieli aliyekuwa anakwenda kuomba, alisema kwamba yeye ameyafanya hivyo kwa kuvaa mavazi ya magunia, kwa kujipaka majivu, ili dua yake na maombi yake yakasikiwe mbele za Mungu. Kwa hiyo kesho tutakuwa na tendo kubwa zuri linalomstahili kila mmoja wetu, kupakwa majivu. Jumatano ya Majivu. Na Jumatano ya Majivu inaashiria Mwanzo wa kipindi cha Kwaresma kwa mwaka mwingine wa 2024. Baada ya hapo tutaendelea katika mafunzo yote ya Kwaresma na tutakuwa katika kipindi cha kuacha vilivyo vingi, cha kumtazama Kristo na kuutafuta uso wa Mungu kwa kujidhiri. Mungu atutangulie sasa tunapokwenda katika kipindi hiki cha Kwaresma. Nami niwaombee mtakapokuwa mnaingia katika kipindi cha Kwaresma, kila mmoja aliyejiandaa kwa namna hii au kwa namna ambavyo tumejiandaa, tukayafanye mapenzi ya Mungu. Tukumbuke tena kwa hatua ya mwisho, ni wakati wa kufunga. Tumesema kufunga yategemeana na namna utakayoichagua. Tulizungumza habari ya namna tatu utakayoichagua, lakini pia ni habari ya kuomba. Tenga muda mzuri wa kuomba kabisa. Ni kipindi cha toba, kuutafuta utakatifu. Tenga muda mzuri kwa ajili ya kumwomba Mungu msamaha ili upate utakaso. Ni kipindi cha matendo ya huruma. Tengeneza kitu chochote, weka kanisani au kwa wahitaji, ili moyo wako ukawe safi. Nirudie kusoma tena. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Mungu awe nanyi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.